Mgogoro wa ardhi tuliodhulumiwa kijiji cha Simbo umechafua chama. Haya, mpe microphone.
Nashukuru Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Taifa. Kwa majina naitwa Kivumba Jumanne Kivumba, ni mwenyekiti wa kitongoji kijiji cha Simbo. Mgogoro wa ardhi huu tuliodhulumiwa, tumedhulumiwa na mwekezaji mmoja anaitwa Lista. Alikuja kijijini akasema anataka ardhi ajenge chuo cha biashara. Faida yetu sisi tutapata wana kijiji, atasomesha wanafunzi kwa nusu gharama itakayokuwa shuleni. Hivyo tumempa hiyo ardhi toka mwaka 2013, lakini mpaka leo shule haijajengwa. Lakini baada ya kuwa wananchi wanataka eneo lao sasa, kwa sababu hawakuliuza, walimpa tu ili ajenge hicho chuo na sisi tufaidike. Walipoona hajengi, tulivyoona hajengi, tulitaka eneo letu tujenge sekondari ya kijiji. Ukazuka mgogoro, ule mgogoro ulipozuka akaja na hati feki. Zile hati feki alikuja mkuu wa mkoa Tobias Andengenye, akaja mpaka pale kwenye eneo la tukio, na mimi huyu huyu wakati huo 2013 nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, nikamuelezea hali halisi mheshimiwa mkuu wa mkoa, akasema ataenda kwake atalifanyia kazi. Alikwenda kwake akalifanyia kazi, alituma PCB, walikuja wakatuhoji, wakatuuza maswali mengi na wakatuhitaji twende mkoani. Tumehudhuria zaidi ya miezi 6, lakini majibu kwamba eneo la kwenu au sio la kwenu hajatoka mpaka leo. Leo eneo kijiji cha Simbo hatukuliuza na tulimpa yule jamaa kwa tutapeli kwamba atasomesha watoto wetu, na sasa hivi tunataka eneo letu tujenge shule ya sekondari.
Liko wilaya gani?
Liko la Kigoma vijijini, kata ya Simbo, tarafa ya Mahembe, kijiji cha Simbo.
Afisa ardhi yuko wapi? Afisa ardhi wa hili eneo yuko wapi?
Afisa ardhi wa wilaya ya Kigoma.
Sasa mzee, ukinyosha wewe mkono tukakupa nafasi ya kujibu maswali ya afisa ardhi, utatupa? Yaani wewe sio afisa ardhi na unanyosha mkono. Afisa ardhi hayupo. Yuko wapi? Ampete nje apite.
Kivumba Jumanne Kivumba.
Haya mzee, nani mwenye ile ardhi, kijiji au mwekezaji?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, jambo hili ndio nalisikia kwa mara ya kwanza. Labda niseme tu nimelichukua, nitalifuatilia na kulitolea majibu.
Unalipeleka wapi bana?
Mheshimiwa, ndio nalisikia hapa,
Unalichukua kulipeleka wapi?
kwenda kufuatilia
Andika.
na kwenda kulifuatilia.
Wapi? Lina miaka hapa. Tangu lini?
Toka mwaka 2013.
Tangu 2013 mpaka leo 2020.
Mwaka 2013 mheshimiwa, mpaka leo. Na tunapigwa, tunapigwa mpaka wetu na kwenye ofisi za wakubwa huko. Watuambia sisi ni wajinga.
Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye kamati yako wameshakupa majibu.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, nilikuja hapa Simbo kama walivyosema kwa sababu nilikuwa nimealikwa ili nije niendeshe harambee na mimi niwasaidie mchango, kwa sababu shule wanayosoma iko kitongoji cha pili hapo na ni umbali kidogo kama kilomita nyingi kidogo ambazo walisema watoto wanabakwa na wengine wanashindwa kuhudhuria masomo kwa sababu ya umbali, na kwa sababu ya umaarufu wa kijiji hiki walikuwa wamedhamiria kujenga shule ya kwao na walikuwa wako tayari kujitolea, lakini zoezi hilo kama alivyosema lilikwamishwa kwa sababu uongozi uliokuwa umepita wa kijiji ulikuwa umetoa hiyo ardhi kwa mwekezaji. Kwa hiyo hoja iliyokuwepo ni kwamba uongozi wa sasa ulikuwa unafikiria, ule uongozi uliopita ulirubuniwa Kwa namna moja au nyingine na mwekezaji, na ndio maana ukaridhia mwekezaji kupewa lile eneo. Kwa hiyo nilituma timu ya uchunguzi ya PCCB ili wafuatilie kuanzia ngazi ya mkoa mpaka wizarani kama kuna hati imetolewa na kama ilitolewa kwa uhalali. Kwa hiyo sijapokea rasmi hayo majibu, lakini naamini kwa sasa hivi watakuwa wameshamaliza uchunguzi na nitarudi hapa Simbo sasa na taarifa hiyo.
Tusikilize.
Na niwaombe wananchi wa Simbo, hebu tutulie kwa sababu mlinialika na nyie wenyewe mkanituma kwenda kufanya hiyo kazi ambayo kimsingi nimeifanya. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya ni kukubaliana tuitishe mkutano, nije na timu ambayo ilifanya huo uchunguzi, tuje tupokee hiyo taarifa. Kama wana mapendekezo ya kufuta hati iliyotolewa kwa mwekezaji tufanyie kazi, na kama imeonekana mwekezaji ana uhalali pia tumpe haki yake. Mheshimiwa Mwenezi, naomba kuwasilisha.
Haya, ndugu zanguni, naomba mniruhusu jambo moja. Kuna wenzetu wamepata msiba, na hapa tulipo ni sehemu mojawapo inayotumika kwa kila mtu. Madam mkuu wa mkoa akatoa ahadi ya kurudi, na akirudi atajumuisha na jambo la wale ndugu zetu ambao hawaonekani. Na kwa sababu mbunge amekuwa sehemu ya kupambana kutafuta haki ya wananchi wake, naomba na mbunge naye awepo kwenye hicho kikao, lakini pia viongozi wa kata na viongozi wa shina wa chama katika ngazi zote kuanzia mkoa, wilaya, mwepo, ili ndugu zangu hao wa kata ya Simbo wapate sekondari au shule yao, watoto wetu waende shule, lakini pia na wale wananchi ambao yule.